Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi Q. Q wanaume, japokuwa kwamba Tanzania nafikiri wanaume wanaanza na herufi Q ni wachache, lakini kwa sababu ya sifa na tabia ya kuelimisha katika utafiti tunalazimika kuweka herufi Q wanaume. Ikiwa kama mtoto wa kiume kapewa jina linaloanza na herufi Q, kwanza tunasema amefanana sana na wanaume wanaanza na herufi E. E kama E. A, E, E. Nafikiri hivyo eh? Iko sawa? Ko E ndo kama na E ndo sawa na Q wanaume. Ni moja katika watu ambao uzaliwa wao hauwi na magonjwa makubwa, lakini kuanzia wakiwa wachanga wanapata sana maumivu ya kichwa na homa kali kali fulani hivi. Mwanaume kama atapewa jina linaloanza na herufi Q atakuwa na homa za vipindi zisizopungua pungua, yani zina muda mfupi mfupi sana, na wastani wa miaka 15 kushuka chini atakuwa anaumwa sana homa za kichwa. Ni wanaume wenye akili sana darasani, wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri darasani, ni wasomi wakubwa sana. Lakini tunasema kwamba ni wanaume ambao watafutaji wazuri. Sema kwamba kama atakuwa amezaliwa kwenye familia, yani kumbuka kama tulivyosema kwenye herufi E inafanana sana na Q. So kama amesoma sana anaweza kupata kazi nzuri, lakini katika kazi yake asifanye vizuri kwa sababu mshahara wake hata kama ni mkubwa, lakini mtu mdogo sana kwenye ofisi yake anaweza kuwa na kipato kidogo akafanya maisha mazuri, alafu yeye ikawa hafanani na yule mtu. Ni kwa sababu wana matumizi mabaya ya fedha. Wana matumizi mabaya ya fedha, na mara kwa mara wanaishi kwa hofu katika mioyo yao. Hofu ya kuhisi kuumwa, kuhisi kitu kibaya kumtokea na kuhisi kifo. Hiyo haina kipindi. Kumbuke kwamba binadamu tuna miaka 777, nitazungumza hapo. Nafikiri tazama katika clip ambayo imepita. Lakini katika hatua hizo ni kwamba hofu ni kubwa sana kwao, lakini katika wanaume ambao tumezungumza hawana wanawake sahihi kwao. Kumbuka tunazungumza kuna wanawake sahihi katika alfabeti, yani jina lako na jina lake, lakini kuna wanawake sahihi kwa kutazama muonekano. Tumezungumza yote, lakini tuliposema kwenye herufi E au Q, Q hatukufika bahati mbaya katika kuwa makini, sorry. Katika kuwa makini Q hatukufika, najua hicho kitu, lakini kwenye E tulifika kwa sababu E ni ya 5. E na Q inafanana. Lakini ni kwamba kitu kimoja hatukufika tu kutokana na maombi yenu. Maombi yenu yalizidi kiwango changu, nikasema acha niwafanyie hiki ambacho tumekihitaji. Lakini kiuhalisia kwamba ni moja katika wanaume ambao wamekosa wanawake sahihi katika kuwaoa. Naomba mnielewe. Ni kutokana kwamba tumesema ni mwanaume ambaye atamchosha moyo mwanamke fulani katika ndoa yake au mapenzi yake. Na ili apate mwanamke bora anahitaji yeye mwenyewe kujitengenezea mazingira mazuri ya kumvutia yule mwanamke ambaye yuko naye, ili asilete shida, kwa sababu anachosha moyo mwanamke fulani. Ni wanaume wenye akili sana, lakini wanaume wakopaji sana. Wanakopa bila kuogopa. Ana madeni, anakopa deni lingine. Hicho ndio tatizo lilokuwepo. Maumivu ya kichwa wanaishi nayo katika kipindi kirefu. Hofu wanaishi nayo katika kipindi kirefu. Na wamejaliwa jambo moja, kuona kifo kabla. Wiki ambayo yeye anapoteza uhai wake, anakwenda kwenye umauti, kuitwa marehemu, licha ya jina lake yeye linaanza na Q. Ni wiki ambayo huwa anajua kwamba sasa anaenda kufa, na ni kweli. Wamebahatika hiyo katika alfabeti zote 26, A mpaka Z, ukihesabu 1 2 3 unapata 26. Wao kwenye E Q, E ni ya 5, Q ni ya 17.
Hawa ni watu waliyepata bahati. Kwa E kama Emmanuel, Emmanuel, Elia, Edina, Elias. Q kwa wanaume sijui nifananishe nini, ila kwa wanawake najua sana Queen. Kwa hiyo wamebahatika kuona kifo hata kabla muda wa kufa hujafika. Wanagundua sasa na wiki moja au na wiki mbili. Na huo ni ukweli, haibahatiki, yani sio kitu cha kubahatisha kwao. Ni wanaume wenye akili sana, lakini nimesema kwamba, nirudie kusema kwamba hawana bahati ya kutengeneza ya kupata wanawake bora. Yaani ukicheki katika wanaume ambao wamewekewa na Mwenyezi Mungu wanawake sahihi kwao, wao wana bahati ndogo. Kwa ili kuwa na mwanamke bora, anahitaji yeye mwenyewe kumtengeneza yule mwanamke awe sahihi kwake. Ni wanaume wenye sifa ya moto, moto namba 5 katika zile nyota 12, lakini hii ni herufi ya 17. Nyota ya Simba. Wana akili sana darasani, wana uwezo mzuri wa kuelewa. Kama unampa mtoto wako jina hili la herufi Q, darasani atakuwa na akili nzuri, atakuwa na uwezo mzuri wa kuelewa, lakini atakuwa na wasiwasi na mashaka, akitembea akihisi kama kuna watu nyuma wanamfuata na bunduki mia wanataka kumwangamiza maisha yake, kama kuna adui aliyejitega kumkamata yeye, itamsumbua sana. Wana akili nzuri, lakini ni wakopaji sana. Wanapokopa ni sababu ya kuharibu mfumo wao wa kimaisha kuharibika. Hii nyota namba 5 katika nyota ya Simba, nyota ya moto, nyota sayari ya moto, nyota ya Simba inahitaji kuwa na umakini na uelewa katika uanzishaji wa ndoa au mahusiano, kwa sababu wanawake wa sifa ya maji na wanawake wa sifa ya udongo si wanawake sahihi kwao. Wanawake wa sifa ya maji ni kama D, P, H, T, L, X. Hao ni wanawake wanatokana na sifa ya maji. Hao si wanawake sahihi na yeye. Wanawake wa sifa ya udongo ni kama B, N, Z, F, R, J, V. Hao sio wanawake sahihi na yeye. Wanawake bora kwake ni wanawake wenye sifa ya upepo kama G, S, C, O, K, W. Hao ndio wanawake bora na yeye. Maanake upepo unaweza kukoleza moto kuwaka. Ijapokuwa moto huu wa namba 5 ni moto unayewaka pasipokuwa na uelekeo. Nafikiri nimezungumza katika baadhi ya herufi zingine nikiwa kwenye kipengele hiki kwamba hawana bahati nzuri, na kwa sababu wao wenyewe moto wao ni ule moto labda unawasha jiko, wakati jiko limekataa kuwaka unavyotaka, ndio sifa ya moto wao. Labda unawasha gari, wakati gari limekataa kuwaka unavyotaka, liwake, sio ligome, liwake, lakini injini ya gari iwake katika muungurumo tofauti, au katika uingizaji wako wa gia usiwe sawa na ulivyozoea. Au gari inapopata ajali, maana yake umeshindwa kuioperate, ndio sifa ya moto wao. Au umewasha taa ya umeme ya nyumbani kwako, lakini baada ya kuwasha taa ile taa inazima waka au imelipuka, ndio sifa ya moto wao. Moto ambao kikawaida hatukubali kuwa nao, ndio sifa ya huu moto wa Q na E. Sasa Q, E tushazungumza, lakini tuko kwenye Q. Najaribu kutoa mfano tu ili uweze kunielewa, kwa sababu najua watu wengi wa Q ndo hapo. Watu wapole sana, watulivu, wana akili, wavumilivu, isipokuwa ni watu walaji wabaya sana wa haki. Inapobidi kula haki ya mwenzie, anakula pasipo kuogopa. Mfano akiwa hakimu, haogopi kula rushwa.
Mfano akiwa wakili, haogopi kugundua kesi hii siwezi kutoboa, lakini akachukua hiyo kazi. Mfano mingi tu, manake kuna watu huwa wanawabishana. Nimejaribu kutoa mifano kutokana na ubishani wenu. Mnaubishana kwenye comment ambazo mnaziweka hapo chini, na mimi siogope comment zenu kwa sababu zinanirudisha katika utafiti wangu zaidi. Ni maana kwamba iwe E au Q, mwanaume labda ni wakili, anafahamu kwa akili, kwa usomi wake kwamba kesi aliyopewa na mteja wake hawezi kushinda, lakini atamdanganya. Anajua kabisa kesi hii siwezi kushinda, ila atamdanganya, kwa maana anakula haki ya mtu. Au kaletewa dili ambalo lingeweza yeye kuona kwamba dili hili sio zuri, maana tunapofanya dili hili kuna watu hawa watakosa haki. Yeye hazingatii hicho, anachukua hiyo dili ikibidi tu kufanya, na anatumia akili nzuri yenye uweledi hasa. Na inapobidi kutetea haki ya mtu, yuko tayari kufa. Mtu huyu kaonewa na ameumizwa yeye katika moyo wake, anasema lazima nimtetee. Kama ni wakili pia hatojali chochote, atatetea mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo anafanya yote mawili mawili haya kwa wakati mmoja. Anatetea haki ya mtu, anakula haki ya mtu au haki ya watu. Anatetea haki ya watu, anakula haki ya watu. Anatetea haki ya mtu, anakula haki ya mtu kwa wakati mmoja. Maumivu ya kichwa ndio maumivu makubwa katika afya ambayo inawasumbua. Wasiwasi na mashaka, kuhisi kwamba kuna jambo baya linamtokea ni kitu kikubwa. Kuhisi kifo ni sehemu yake kubwa, lakini kuna wakati atahisi kifo cha ukweli kabisa, 100%, 100%, kwamba hicho ni kifo chake. 28 mpaka 35 ni wakati mgumu sana wa maisha yake, na anaweza kupoteza uhai asipokuwa makini, lakini pia Mungu anaweza kumwokoa kuishi zaidi mpaka miaka 80. Ila 28 mpaka 35 anahitaji kuwa makini sana, kwa sababu ni wakati mkubwa wa changamoto yake. Wanaume mashupavu, wenye akili, wasomi, wenye uelewa mkubwa sana, isipokuwa hivi vitu tunavyozungumza vipo kulingana na sayari na nyota, na ni nyota ya Simba, nyota namba 5, sayari ya moto, moto unayowaka pasipokuwa na uelekeo. Ndio maana hata wao wanakosaga uelekeo. Yaani inawezekana akazaliwa kwenye familia tajiri, wasomi, wenye akili sana, ila yeye akawa tofauti. Nitoe mfano. Mfano huu sahihi ilikuwa nitoe kwenye herufi E, kama vile Emanueli, kwa sababu mnaye Emanueli maarufu sana Tanzania, mmemzoea kama Masanja mkandamizaji, mzee wa comedy huyu, mimi mwenyewe shabiki wake. Wana akili sana, ndio maana unaona leo Masanja anamiliki kanisa. Si mchungaji wa kubahatisha, ni mchungaji kweli, kwa sababu ana akili. So Mungu hataki viongozi wa dini waliokosa akili. Mungu anataka viongozi wa dini waliokuwa na akili. Free Church ni bimaana kwamba kanisa huru. So kwa nini kaweka kanisa huru? Ni kwa sababu kwamba kuna watu wanahitaji kuwa katika ibada za kanisa, lakini baadhi ya makanisa yanawapa masharti ambayo wanashindwa kuishi nayo. Tuchukulie mfano, samani, natoa mfano wa kawaida sana, kwamba mtoto wa kike ambaye kazaliwa kwa wazazi wake wawili, baba na mama, yeye anavaa kisketi kifupi, anavaa kichupi, yani kawaida kulingana na baba yake na mama yake na watu waliokuwa kwenye familia yake. Atakwenda kanisa lingine ataonekana yeye muovu.
Lakini akienda Free Church, good. Safi yani. Kuna mtu mlevi atakwenda kanisa lingine ataonekana ulevi haufanani, akaenda Free Church. Yes. Kuna mtu, yani mifano mingi tu, wewe unaweza kuweka mifano yako. Ila Free Church manake ni kanisa huru. Hii ni inatokana na uwezo wa herufi E kama Emanueli. Alichunguza, aligundua kumbe kuna watu wanahitaji kufanya ibada za Mungu, lakini kuna kitu kinawakaba. Ndio maana akaweka Free Church. So sio kesi yangu kuzungumzia E, ilikuwa mfano huo ni uweke wakati nazungumza herufi E, ila kumbuka mimi ni mtafiti. So sijamaliza katika utafiti wangu, bado naendelea. Ila hapa tunazungumzia Q. Q ya mwanaume ambayo inafanana na E mwanaume. Ndio maana nimeweka huo mfano. Kwa hiyo wanakula haki za watu na wanatetea haki za watu kama matapeli fulani, lakini kama sio matapeli. Ina maana kwamba atakayeliwa haki yake atagundua huyu mtu ni tapeli. Atakayemtetea haki yake atasema huyu mtu ni safi sana. Ndivyo ilivyo. Mungu kawapa bahati hii ya kuona kifo chao kabla ya kufa. Wastani wa siku 7 anagundua wiki hii Mr. Boy. Hiyo ni kweli. 28 mpaka 35 ni wakati mgumu na changamoto kubwa sana. Maumivu ya kichwa, maumivu ya moyo, kupata magonjwa ya moyo, pressure, stroke, pressure, stroke, nini kingine? Pressure, stroke, sukari. Ni vitu ambavyo vinaweza kumpata wakati wote, hasa kuanzia miaka 28 mpaka 35 au 41 mpaka 50. Anaweza kukumbana na hicho kitu. Kumkuta mlevi sana au mpenda dini sana ni kawaida. Akipenda dini anapenda dini kweli, akiwa mlevi anakuwa mlevi kweli, tena mlevi msomi, kwa sababu hao watu huwa ni wasomi sana, wana akili kubwa. Wanaume wanaanza na herufi Q, wanafanana sana na herufi E, E kama A, Elias, Emmanuel. Ili kupunguza shida, yafaa kuwa na wanawake wengi. Mwanamke zaidi ya mmoja itamsaidia, na kuwatendea haki wale wanawake itamsaidia zaidi. Ni mmoja katika wanaume wasiojali katika mapenzi. Atafanya chochote kitandani kinachomfurahisha na kinachomfurahisha mpenzi wake. Ni wanaume wenye akili na maarifa ya kudili na watu walio mbele yake. Kazi zao bora, usomi. Kama atakuwa amesoma akafanya kazi zinazolingana na shule, hata kama akiwa mlevi, akiwa mwalimu, wanafunzi watamuelewa darasani. Akiwa mfanyakazi, bosi wake atamuelewa na wafanyakazi wenzake watamuelewa kulingana na elimu yake. Akiwa kiongozi pia ataeleweka kwa wananchi kulingana na usomi ambao uko nao. Ila kutumia mali yake au kipato chake kizuri alichokivuna kimletee maendeleo anayoyataka, hiyo ndio shida. Sasa kuna swali hapa. Wengi wenu mtasema RKK kaongea tu, mbona fulani iko hivi, mbona fulani iko hivi. So kuna mali mnazozijua kwenye mtandao ambazo sio ukweli, na kuna mali za ukweli. Ukimfuata mtu wa karibu wa familia ya yule mtu utasema hapana. Yule mtu atakwambia astahili yule kwa vile. Kwa unavyomwona wewe sio kweli. Alistahili kuwa hivi, alistahili kuwa hivi, lakini hafanyi vile inavyotakiwa. Ndio ukweli. Ila kwa sababu hujui, unaweza kuweka comment yako, usitukane tu. Na mimi napenda kujifunza pia. Nyota namba 5, nyota ya Simba, sayari ya moto. Nyota namba 1 katika sayari za moto. La, nyota namba 2 katika sayari ya moto.
Nyota namba 2 katika sayari ya moto. Nyota namba 5 katika zile nyota 12. Kwa hiyo tunazungumza kitu, lakini hebu fanya utafiti kwa watu wanaowajua, utanielewa zaidi. Tutazungumza Q mwanamke ambao ndo wako wengi Tanzania kuliko Q wanaume. Mimi binafsi ukiniambia hapa leo nitaje jina la Q linaloanza na herufi Q na lile la mwanaume silijui hata moja. Huo ndo ukweli. Ila katika utafiti nimefanya utafiti nje ya nchi na ndani ya nchi. Na nimefanya utafiti kwenye sayari, kwenye nyota. Ndio maana nazungumza. Ila kiuhalisia Tanzania jina la Kiswahili linaloanza na herufi Q sijui. Ila wa kike kama Queen, Queen, Queen yako mengi sana. Tuzungumza kwa wanawake pia mtanielewa. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Allykk TV kwenye YouTube, na pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK 2021. Ni check pia kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42 na mitandao mingine mingi ya kijamii, TikTok, Facebook, Twitter na mingine mingi kama Allykk. Utanipata.